Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemuka kwenye mitandao ya kijamii and you can't believe what Oga Obinna recently did to his house manager that has made Team Bebii and demwafacebook proud of him a thousand times. Hii ni baada ya Oga Obinna kusikika kwenye video akimkanya house manager wake kutobuy anything in his house after she bought a thermal flask, na ikapelekea Wakenya kumnyoshea Oga Obinna kidole na kumpiga maneno kutoka pande zote, kushoto hadi kulia, na wengine wakaenda mbele na kusema mbona Oga Obinna ako too mean kwa huyu house manager na hana ubaya. Na kuna wengine ambao walienda mbele na kumtetea Oga Obinna na kusema he did that kwa sababu nyumba ni yake na si ya house manager, na nyumba inafaa kubaiwa na mke mwenye hiyo nyumba ambaye ni demwafacebook na si house manager. Hii imeweza kufanya Oga Obinna kuwa forced kwenda mbele na kureveal the reason why alimkanya house manager kufanya hivyo. Kabla tuende kwenye reason yake, wacha tusikie maneno ambayo alimkanya huyo house manager. Aliyasema haya: tuko hapa na kesi, mambo yamechemka. So jana Jane ameanza kununua vitu kwa hii nyumba. So Aunt Jane ameenda hapo jana akanunua hii thermal flask, ati ameleta hii hapa. So mimi nimemwambia no, na nikaambia Veronica pia no. Na hii iliweza kufanya kukawa na mshiki mshiki na kumfanya Oga Obinna kwenda mbele na kusema why he did so. Alisema hivi, mimi niliweza kumkanya Auntie Jane na Veronica kutobuy anything kwa nyumba yangu kwa sababu sitaki kesi in future, kwa sababu wakiendelea hivi in future hii nyumba itakuwa kila kitu ni chao hadi receipt. Tukikosana ama tuvurugane, inamaanisha ataondoka na kila kitu ambacho amekinunua kwa hii nyumba, kwa sababu kwenye receipt litasema jina ni lake, na hii itakuwa pigo kubwa kwangu, na ndiposa siyataki haya maneno kuweza kutendeka. Guys, what's your comments about this?